Bwana asifiwe. Nimekuletea ujumbe wa neno la Mungu, ujumbe ambao unasema kuuweza mwili wako. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:4 kinasema kila mtu na ajue kuweza mwili wake katika utakatifu. Sasa inamaanisha kila mtu anabidi ana jukumu la kuweza mwili wake. Hapo amesema mwili wake, inamaanisha mimi na mwili wangu na wewe na mwili wako, inamaanisha miili yetu inatofautiana. Kwa hiyo inabidi wewe ufahamu namna gani ya kuweza mwili wako wewe, namna gani ya kushinda mwili wako wewe pale unapokuletea shida. Kwa mfano, mtu mwingine kuna mambo ambayo yakitokea anajua kwamba mtu labda amepata hasira au tamaa zimemwaka, inabidi kila mtu atambue namna ya kuweza mwili wake. Inamaanisha pia kila mtu ana jukumu la kuweza mwili wake. Haijalishi wewe ni mtumishi, haijalishi wewe ni mtoto wa mchungaji, haijalishi wewe ni mpole, haijalishi wewe ni mkali, kila mtu lazima ajue kuweza mwili wake. Ni jukumu la kila mtu kuweza mwili wake. Mungu hawezi pia akakupa mwili ambao utakushinda. Kama wewe umeomba kutoka kwa Mungu, Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja kutokea kwa Mungu. Kwa hiyo inamaanisha kuna mtu ambaye ni wewe ambaye umetokea kwa Mungu na Mungu alikupa mwili. Na Mungu hawezi akakupa mwili ambao utakushinda. Mwili ambao utakushinda labda tamaa zake labda itakushinda, au Mungu labda alituumba na miili ambayo itatushinda. Kwa hiyo kila mtu ana wajibu. Unajua katika ulimwengu huu kuna watu ambao wana akili kwamba hawezi kuishinda dhambi, hawezi kuishi bila uzinzi, hawezi kuishi bila kutukana matusi, hawezi kuishi bila kulipiza kisasi, hawezi kuishi bila kuwafanyia watu wengine ubaya. Ni kwamba ni maneno ambayo watu wanayasikia sikia sana. Kwa mfano labda mtu labda anaangalia kwenye movie anaona watu wanaishi bila, yani wanaishi bila tahadhari, wanaishi bila utakatifu, wanaishi kwa uzinzi sana, au wanaishi kwa kunywa pombe au kwa kuvuta sigara sana. Huyu mtu anapoangalia hayo mambo anahisi kama ni kawaida. Kwa kipindi hiki watu wengi wameizoelea dhambi na wanajua kwamba hawezi kuiweza miili yao, wakati Mungu alituumba na miili na akajua kwamba hiyo miili ina tamaa, akajua kwamba hiyo miili ina hasira, akajua hiyo miili inaweza ikatuletea shida na bado akatuumba nayo. Kwa hiyo inamaanisha Mungu alitupa miili ambayo tunaweza tukaiweza. Kwa hiyo wewe unaweza kuushinda mwili wako, unaweza ukaacha tamaa, unaweza ukaacha uzinzi, unaweza ukakaa katikati ya watu na usiwe mzinzi, ukakaa katikati ya vijana ukawa kijana na usiwe mzinzi. Na pia mapenzi ya Mungu makamilifu ni kwamba sisi hapa tuishinde miili yetu. Ni mapenzi ya Mungu makamilifu. Kuna mapenzi ya Mungu yaliyoruhusiwa na kuna mapenzi ya Mungu makamilifu. Mapenzi ya Mungu yaliyoruhusiwa, labda mtu anafanya dhambi afa anasema mimi hapa natubu. Labda mtu anakuwa na hasira afu anamfanyia mwingine ubaya, au ana mwili wake unamwasha tamaa alafu aenda kufanya uzinzi, sasa mimi hapa natubu tena. Au anasema sasa hizi nafanya dhambi, alafu baada ya muda kidogo ndabadilika. Hayo ni mapenzi ya Mungu yaliyoruhusiwa, sio mapenzi ya Mungu makamilifu. Mapenzi ya Mungu ni makamilifu ni kwamba sisi hapa tuishi maisha matakatifu. Biblia inasema ninyi mtakuwa watakatifu kama Mungu wenu alivyo mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anategemea sisi tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Sio kwamba tukosea afu tukatubu. Maana ukiona mtu ana tabia hiyo, sasa mimi hapa nafanya dhambi saa hizi, naishi kwenye maisha ya uzinzi, naishi kwenye maisha ya uzinzi afu baadaye natubu. Wengi huwa hawarudi na kutubu, wengine wanaendelea ndio yanakuwa maisha yao hivyo hivyo. Kuna kitu kinaitwa roho. Wengine wanasema labda mtu ana roho ya uzinzi. Roho ya uzinzi ilianza pale mtu ambapo alianza kujiendekeza. Tabia ilianza taratibu taratibu, alafu baadaye ikageuka ikawa roho. Kwa watu wengine wanashindwa kuacha zile tabia ambazo ni mbaya kuacha. Kwa sababu gani? Wameshazoelea dhambi, wameshazoelea mwili, wameshauendekeza mwili. Always mwili huo unadeka, mwili haupendi utulie, mwili haupendi labda mtu asifanye dhambi, mwili haupendi mtu asinywe pombe au mtu asivute sigara au asitukane au asilipize kisasi. Mwili always, Biblia inasema mwili huo unashindana na roho, mwili huo una fight. Kwa hiyo kuna mashindano kati ya wewe ambaye ni roho alafu na mwili wako. Kwa hiyo jitahidi kushinda mwili, na hapa inabidi uwe na maisha ya maombi ili ikusaidie, kwa sababu hatushindi mwili kwa nguvu zetu wenyewe au kwa akili zetu wenyewe au kwa vile vile tulivyo au kwa ujanja wetu. Tunaushinda mwili kwa sababu Roho Mtakatifu anatusaidia. Biblia inasema Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu. Pale unapoenda kuomba unamwambia Mungu nisaidie, peke yangu siwezi nikaushinda mwili, peke yangu mwili ndio utanishinda. Roho Mtakatifu ataingia kazini na kukusaidia. Hauwezi ukaacha dhambi peke yako au kwa ujanja wako au kwa